Andika kichwa cha somo, kuijua lugha ya Mungu na kuisikia sauti yake. Kuijua lugha ya Mungu utaielewa na sauti yake. Kwenye kitabu hiki sura ya kwanza nimeanza na swali, je, ni kweli Mungu huongea na watu wake? Sasa na mimi naomba nianze na swali hilo. Kitabu kinakiuzwa shilingi 10,000 tu. Ziko nakala, nina nakala kama 10 tu nimekuja nazo. Sina nyingi, kwa hiyo utanibariki ukinunua. Naomba nianze kuuliza, ni kweli kwamba Mungu huongea na watu? Naam, Mungu huongea na watu. Sasa hii ni ibada, na usifikiri nitakaa sana madhabahu, huwa naongea mara zote. Ninakwenda, tumeshafanya vitu vingi vizuri, ninakwenda nikisikia ishi hapo, sishangae dakika 10 nakwambia simama tuombe, kwa sishangae. Naomba mtu mmoja niambie Mungu huongea na watu kwa namna gani? Naomba niambie njia moja ambayo nafahamu Mungu huongea na watu. Rafiki yangu, pelekeni mic yule rafiki yangu pale. Oguta, Oguta, sio Oguta, Ogutu. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mungu huongea na watu kwa njia kama zifuatazo.
Hallelujah.
Njia namba 1 ni ndoto.
Good.
Njia namba 2 ni maono.
Good.
Na njia namba 3, Mungu anaweza kuongea na mtu mwingine akakuletea ujumbe kukufikishia.
Yaani Mungu anaweza kutumia mtu mwingine kusema na wewe.
Ndio.
Wonderful.
Ndio ninazozijua.
Mungu akubariki. Mwingine, hebu mpigeni kwanza makofi na vigelegele. Huwa ninawaambia nyumbani kwa Bwana ni mahali pa furaha, sio mahali pa kununa. Naomba mpe kiongozi wangu wa sifa hapa.
Amina. Njia nyingine ambayo mimi naifahamu, Mungu anaweza kaongea na mtu kwa njia ya neno la Mungu, lakini pia kwa njia ya maombi pia.
Haleluya. Mpigeni makofi. Naomba mtu mmoja wa mwisho. Huyo ndugu yangu hapo mwenye ndevu kama za kwangu.
Amina. Sama, jambo lingine anaweza kuongea na mtu kwa sauti ya waziwazi kama alivyoongea na Musa.
Very, very good. Sauti ya waziwazi. Tuko pamoja. Sasa naomba microphone apewe mtu ambaye nataka tusome maandiko kadhaa tuone njia ya kwanza kuu. Hizo njia ameongea watu hawa ni za kweli kabisa. Lakini njia ya kwanza kuu ambayo watu wengi huwa hatuelewi, tunampa mtu mwingine, ni njia hii hapa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ninaomba mtu mmoja anisomee kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Tasoma neno la Mungu lilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Naam.
Neno la Mungu linasema, Mungu akawabarikia.
Bas, rudia tena.
Mungu akawabarikia.
Hapo tu, nilikuwa nataka kusoma hapo tu. Naomba unisomee Mwanzo hiyo hiyo 12
12 mstari wa pili na watatu. Neno la Mungu linasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani. Na
Na katika wewe,
katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Hapo hapo. Naomba unisikilize. Kwenye Biblia ya Kiingereza huo mstari hapo mwisho unasema hivi, all families, familia zote. Sasa hayo maneno Ni Mungu kuongea na wewe na mimi wazi wazi. Anasema mstari wa kwanza tumesoma, anasema Mungu akawabarikia. Binadamu ni mbarikiwa, lakini watu huwa hatujielewi, na watu huwa tunasoma andiko hilo alafu tunaona kama ni hadithi fulani ya kuaminika ya wakati fulani kwa watu fulani. Mtu anayesoma anajiondoa kama hahusiki. Mungu akawabarikia, na ile baraka iko kila siku kwetu, ila huwa hatuelewi kwamba ni sisi ama ni mimi ninaambiwa. Sasa aliposema Mungu akawabarikia, akatamka na aina ya baraka. Ule mstari wa 28 ukiendelea kusoma umeandika vitu kama vitano. Umesema cha kwanza, mtu amebarikiwa kuzalisha, kuzaa, kuongezeka. Cha pili, kuongezeka. Cha tatu, kuijaza nchi. Cha nne, kuitisha nchi. Cha tano, kutawala, kumiliki. Lakini watu huwa tunasoma haya maandiko tusijue kwamba ni Mungu anaongea na mimi. Hii ni lugha ya wazi kabisa ya Mungu kuongea na mtu kwamba wewe John, wewe Jessica, wewe Albert, wewe Albert, wewe Rose ni mbarikiwa. Ile huwa hatuelewi. Na wakati mwingine ndio maana hata mtu wakati mwingine ukimpa, amekuja nyumbani kwa mtu kuomba, anaanza kubabaika hata kuombea nyumba. Yaani hata kuombea nyumba anababaika kwa sababu hana misamiati, hana ule uelewa wa kile Mungu amesema juu ya mtu. Mama anasema alikuwa anatamani watu waje kuomba, mpigie simu mchungaji. Mungu akasema na watu pasipo wao kuelewa kwamba Mungu amesema nao, wakaenda. Na walipokwenda walikwenda na majibu. Mama akasikia ahueni, akasema hawa watu wamebeba kitu alichokibeba baba. Mmeona haya mambo? Sasa kuna wakati mwingine unapolisoma neno libinafsishe liwe la kwako. Tuko pamoja? Mungu akanibarikia, akaniambia nenda kazalishe, kazae, nenda kaongezeke, nenda kapanuke, nenda katiishe, nenda kamiliki, nenda katawale. Nimebarikiwa hivyo. Sasa usipojua lugha hiyo, lugha nyingine inaweza kuwa ngumu kwako. Tuko pamoja? Tunaelewana? Unanisikia vizuri? Mungu anaongea na sisi kwa njia ya neno lake. Ninaomba tubakie hapo uelewe kitu kingine. Naomba nisomee Mwanzo 17 mstari wa 5 na wa 6.
Tasoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5 hata wa 6.
7 wa 5 na wa 6.
Neno la Mungu linasema, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Ninaomba nenda Wagalatia 3:29. Galatia ni baada ya Wakorintho. Galatia 3:29.
Tasoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Neno la Mungu linaeleza hivi: na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warisi sawasawa na ahadi.
Mnaona hayo maneno? Hayo maneno ni lugha ya wazi kabisa ya Mungu kuniambia mimi ni nani nijielewe, wewe ni nani ujielewe. Anasema kama ninyi mmemkubali Kristo, mmekuwa wake Kristo, basi ninyi ni uzao wa Ibrahim na wabarikiwa wa urithi wote ambao Mungu alimwambia Ibrahim. Huu ni ukweli ambao haupingiki. Shida kubwa ni kwamba tunaposoma neno wengi tunarifaa, tunalirudisha kule lilikotoka alikoambiwa mtu. Kumbe ile ilikuwa ni taarifa yetu sote.
Angalia 12 Mwanzo. Mungu anamwambia Ibrahimu, na katika wewe familia zote za dunia tutabarikiwa. Yaani watabarikiwa kwa sababu umenitii. Sasa ile neno linatuambia sisi, na ni muhimu sana unapofika nyumbani kwako, umetoka kazini, unafika nyumbani, ni vizuri sana, au niseme asubuhi, ni vizuri sana kutamka maneno haya kwamba wewe ni baba yangu uliyeidhinisha niwepo duniani, na kwa kuwa siku hii mpya umenipa, ninaiamini hii siku imebeba kila kizuri cha kwangu cha leo. Kwa mujibu wa Mathayo sura ya 6 mstari wa 11 unasema utanipa riziki yangu leo. Hili andiko linanihusu na Mungu sitaabiki chochote zaidi ya kuwajibika kwa sehemu yangu na kufanya yanipasayo, nikijua mimi ni mbarikiwa na nikijua leo riziki yangu ipo. Mnanisikia maneno? Unapotamka maneno kama hayo, riziki ni kiumbe kiko mahali kinaanza kujitengeneza. Nimepewa address kwenda mahali fulani, ninaanza kwenda. Tuko pamoja? Ibrahim akaambiwa na Mungu kwamba kwa kuwa wewe umenitii na kupitia wewe baraka hizi za utawala na ufalme zinaenda kwa watu wote, familia zote duniani. Sasa ukianza kuomba, unaanza kujipima na kujiangalia kwamba Mungu, mimi ni mbarikiwa, lakini ukweli ni huu, kuna baraka fulani ambazo hazijawa halisi kwangu, naomba zije, naziamini, nazikubali, zinanihusu, nataka zitakuja. Yaani usiangalie zitakujaje, zitakuja. Mnanielewa watu wa Mungu? Usiangalie umri wako, elimu yako, uwezo wako, namna za, usiangalie, kwa sababu hata Ibrahimu mwenyewe mpaka kufika kuitwa baba wa mataifa alijishangaa. Na ndio maana wakati mwingine ukisoma hii sura ya 17 kuendelea 18, Ibrahimu mpaka 19 anasema, Mungu, naomba tu kwa kuwa mambo haya yatashindikana, naomba hiyo baraka unayoisema iende kwa Ishmaeli. Mungu anamwambia hapana. Wewe unaona kitu hakiwezekani, unaona kama hakipo, unaona kama maigizo. Mimi najua, mimi ni Mungu. Akamwambia ile sura ya 18, kuna jambo gani la kunishinda mimi? Tuko pamoja? Sasa usiangalie hali yako alafu kaanza kujiona wewe you're so inferior, uko chini, huna uwezo. Ni kweli kibinadamu, lakini aliyekuumba ana uwezo. Tuko pamoja? Aliyesema wewe ni mbarikiwa kwa kuwa una Kristo haigizi, habahatishi, habakasi, anamaanisha. Tuko pamoja? Huwa nawaambia mara zote hapa na kuwa huru hapa kusema kuna vitu mimi nilishavikataa kabisa, nilivikataa. Huwa sitaki kusema publicly, wasiseme majivuno. Nilivikataa na nimevikataa. Kuna vitu utakuwa vikatae. Ngoja nitoe mfano. Mfano haya sio vibaya, sio vibaya, sio vibaya, nieleweke vizuri. Unajua kuna tajiri moja kwetu Iringa, mnamfahamu sana, anaitwa Asas. Maziwa yake mnakula sana, sio? Mnakula sio? Amefuga mpaka nyati yule bwana. Ukitoka Dodoma, ukimaliza mlima Nyang'oro, unapoingia vijiji vya Isimani upande wa mashariki, ana magodo na maeneo makubwa amefuga huko mpaka ngamia. Yule bwana kila aina ya toleo la gari anayo, kila toleo la gari unaolifahamu duniani anayo. Sasa sijui nisemeje. Sasa mimi kuna vitu nilivikataa, nikawaza nikasema, Mungu una namna nyingi.
Hivi inakuwaje? Ninaomba niongee hili lakini msilichukulie vibaya. Mnanielewa watu wa Mungu? Mtanisamehe nikiongea. Kweli kabisa nikamwambia Mungu, hivi itakuwaje mimi niwe tu navaa mitumba, viatu vya mitumba, nguo za mitumba, wakati kuna watu nguo yake anavaa wiki mbili haivai tena? Kuna watu wa aina hiyo. Inakuwaje mimi, sio wewe, samahani, mimi. Niliwaza sana. Niliwaza sana. Baadaye nikasema, Mungu, ninakuamini unaweza kunibadilisha. Lakini mtumba nitanunua nikitaka, lakini haitakuwa nguo yangu ya kunisumbua. Nitasumbuka na nguo ya dukani kama mnavyoona nilivyovaa. Sasa ukijielewa wewe ni nani, Mungu anasema nini? Kama wewe ni wa Kristo, umemkubali Kristo ambaye ni uzao wa Ibrahim, wewe ni mrithi wa hizo baraka zote. Tuko pamoja? Kwa maana ya kwamba hakuna kitu cha ajabu kitakuja kwako. Naomba unielewe, naongea kwa nia njema kabisa kwamba ujielewe wewe ni nani na njia ipi Mungu hutumia kuongea na ni neno lake. Alichokisema Mungu amemaanisha hivyo kwa watu wote. Kuna kanuni ambazo mtu yeyote akizifanya, yeyote akizifanya zina baraka. Yeyote awe anamjua Mungu hamjui Mungu, zina baraka. Na Biblia imezungumza. Ninazungumza kwa sababu kwenye kitabu hiki nimeandika maisha ya Kornelio kwa ufupi, baada ya kufuatilia kwenye encyclopedia na vitabu vingine kwamba Kornelio alikuwa ni Mrumi, lakini alikuwa amefundishwa ukarimu. Kwa hiyo akawa ni mtu wa kuomba, ila alikuwa hajaokoka na kuwapa watu sadaka. Wengine inasadika alikuwa anakaribia nyumbani kila weekend, chakula cha jioni, karibuni nyumbani. Sasa lile jambo likawa ni kumbukumbu mbinguni, mpaka kikao cha mbingu kilivyokaa kikasema, huyu tusimkose, ni hazina. Gabrieli, nenda kamwambie sadaka zake hizi, kumbukumbu iko hapa na maombi yake haya hapa, lakini mwambie akamwite Petro, atamwambia mambo ambayo ameyasahau ya msingi. Akaenda kutoa Petro, akaja pale, na alipokuja Petro, mnafahamu wote, Petro akaanza na kujivunia Uyahudi wake, si mnafahamu? Akaanza kusema, ninyi mmeniita hapa, lakini mnafahamu kwamba kwa mujibu wa Torati mimi sitaki kuchangamana na ninyi, lakini nimeambiwa nisimuite mtu yote najisi. Alipozungumza maneno haya tu, Biblia inasema hivi, Mungu akamkatiza asiendelee kuongea, Roho Mtakatifu akashuka akamwagika. Na hiyo ilikuwa namwambia kwamba wewe acha mambo yako ya siasa, huyu ni mtu wa kwangu, mimi nimekuleta kwa kazi moja, acha kujisifia urithi wako, eleza ulichoambiwa. Mwishoni Petro anatubu, anasema hakika nimetambua Mungu sio mbaguzi, Mungu sio mkabila, wala Mungu sio Mtanzania, wala Mungu sio Mwejiti. Nimetambua kwamba mtu yeyote atendaye haki hukubaliwa na Mungu. Tuko pamoja? Ile alikuwa anatubu, huwa tunasoma, lakini alikuwa anatubu kwamba Mungu niwie radhi, sikujua mambo kama yako hivi. Yeye alibaki na sheria zake zile zile. Tunakwenda pamoja? Hasa hapa anapozungumza, wewe ni mbarikiwa kwa sababu ni uzao wa Ibrahim. Hilo andiko linanihusu, linakuhusu sana, na huo ni ukweli ambao haubadiliki, unabakia hivyo. Tuko pamoja? Alright. Naomba nisomee Torati 4:37. Takaribia kwenda kumaliza. Torati 4:37.
Tasoma kitabu cha Torati sura ya 4 mstari wa 37. Neno la Mungu linasema hivi: na kwa sababu aliwapenda baba zenu, kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, Akakutoa katika Misri kwa kuwako pamoja nawe kwa uweza wake mwingi.
Naomba nisomee Torati hiyo hiyo sura ya 7 mstari wa 8.
Torati sura ya 7 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Naomba unisomee Torati hiyo hiyo 33 mstari wa 3.
Tasoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Torati sura ya 33 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: hakika awapenda hayo makabila ya watu.
Basi rudia tena.
Hakika awapenda hayo makabila ya watu.
Hebu naomba useme, mimi ninapendwa na kabila langu.
Mimi napendwa na kabila langu.
Mimi ninapendwa na kabila langu. Tumesoma maandiko matatu. Torati 4:37, Torati 7:8, 33:3. Zinazungumza neno moja, kuwapenda watu. Na ndio maana nimetaka useme ninapendwa, na huo ni ukweli. Yaani ile kuwatoa watu kwenye utumwa ni upendo, kwamba sikuwaumba wateseke hawa watu, ninawapenda, ninawatoa. Tuko pamoja? Alafu andiko hilo ukilisoma mtu mwingine haelewi kwamba upendo huu naambiwa mimi, anarudisha kule. Biblia inasema hivi, mambo yaliyoandikwa yaliandikwa kwa mifano kutuonya sisi tuliofikiria na misho hii. Sawa? Hebu ninaomba unisomee Yeremia 31:3
Tasoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Yeremia
na 1:3.
31:3. Neno la Mungu linasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili
Zangu.
zangu.
Umeona? Anasema hivi, ni tangu milele nilijitokeza kwako kupitia wazazi wako, kwa sababu wewe ulikuwa kwenye viuno vya wazazi wako, nilikutokea zamani zile na nikaambia wazazi wako nimewapenda kwa upendo wa Nilikuwa nasoma peke yangu, nilikuwa nasikiza peke yangu, kwa upendo wa milele. Unajua Biblia inaposema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ina maana hii kwamba angali anatupenda. Hebu naomba nisomee Yohana 13:3. Amini, Yohana 13:1. Nakusikiza haya maneno, napokuuliza swali uwe unanijibu. Yohana 13, Injili ya Yohana 13:1.
Tasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Hebu naomba niulize, walimu hapa wako wangapi? Walimu wa shule ya msingi, sekondari, vyuo. Naomba nyosha mikono namna hii. Okay, mwalimu nina mmoja tu hapa. Nyosha vizuri, mbona unyosha hivi? Nyosha hivi. Kama na hela je? Na zaidi ya hela. Walimu, ninaomba mniambie, mnisaidie. Maandiko yanaposema kumpenda mtu upeo, maana yake nini? Wakati huo andaa Yohana 15.
Wakati nasikiza majibu ya walimu, sijakwambia mstari wangapi. Walimu, naomba mniambie. Anampenda upeo, ametupenda upeo, anatupenda upeo. Upeo, hebu niambie, hebu ninaomba mnifunulie Kiswahili kinamaanisha nini? Ina maana kulikosekana neno la kusema au hili neno limebeba ni upeo? Walimu wanacheka, wanacheka wenyewe hapo. Okay, naam mwalimu wangu. Mpe maiki ili watu wamsikie vizuri.
Kwa jinsi ninavyoelewa neno upeo sasa ni kitu ambacho kimepitiliza, kipo juu zaidi ya.
Yaani hapo tu inatosha mtu kuelewa. Yaani amempenda kupita. Kuna msemo wa watoto wa mitaani, yaani mwenzio nimeoza kabisa. Msijifanye hamjui wala msijifanye watakatifu kuliko Roho Mtakatifu. Yaani mwenzio ninataka kuzimia, mwambie afe, sio kuzimia tu. Yaani kuna maneno wanazungumza watu ambao wanataka kufafanua vitu fulani, anakosa maneno, anasema maneno ambayo hata hayaelewi. Yaani Yesu anasema alijua muda wake kutoka duniani umeshakaribia, na pamoja na kupenda watu katika ulimwengu kwa upeo, yani kupitiliza. Hebu naomba nisomee hiyo Yohana 15 anzia mstari nafikiri wa 9 endelea mpaka pale chini.
Tasoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 9 hata na kuendelea. Neno la Mungu linasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Naomba uende mstari wa 13.
Mstari wa 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Wa 14.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu.
Basi hapo nilikuwa nataka. Unaona haya maneno? Yesu anasema mkae katika pendo langu, kwa sababu hamtakuwa na rafiki mwenye upendo kama huu ambao mtu yuko tayari kutoa uhai wake. Yaani huo ndio upeo, yaani kupitiliza. Anaona hata maisha yake hayana maana, kwa sababu ni dhabihu, wacha niwe dhabihu niwapate marafiki zangu. Yaani huo ni ukweli usiobadilika kwamba Mungu anasema na wewe na mimi kwamba anatupenda upeo, na hakuna mwenye upendo kuliko upendo wa Mungu kwetu, hayuko. Hebu tukubali upendo wa ajabu huu jamani. Haleluya. Ni upendo wa aina yake. Yaani hauna ukabila, hauna udini, hauna rangi, hauna matabaka, hauna umimi. Upendo usiobagua, agape. Hapa tukitoka hapa tukitoka tuna makundi hapa. Utakuta watu wa namna hii wanakwenda huku, wanasifiana, wengine ulivyovaa kiatu, wengine nywele, he mwenzangu, mwingine uso, makundi, lakini yeye hana. Tukitoka hapo nje utakuta makundi fulani, hey rafiki yangu, hey. Lakini yeye wote ametupa hadhi hii moja. Umenielewa? Upendo wake unatafsirika hasa ukisikia kile kilio pale Golgotha anaposema Eloi Eloi lama sabakitani. Na kabla ya hapo anasema kwenye maombi yake, Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini nilikuja kwa ajili ya haya. Yaani upendo unamsonga tu, upeo. Sasa usipoelewa hapo utakuelewe nini? Mtu mmoja nimemsikia kwenye mtandao juzi anasema, mama unabeba mtoto miezi 9 wa kwako, lakini akishazaliwa miezi 2 tunamwacha peke yake na mtoto wa kazi nyumbani, hata unajua alikotoka unamwacha tu. Yaani, lakini Mungu sio. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naomba kwa eneo hilo hapo twende, hebu nisomee Luka 5:32.
Yaani hii Mungu anaongea na mimi na wewe. Luka 5:32. Luka sura ya 5 mstari wa 32, maandiko yanasema hivi, nisikilize. Maandiko yanasema hivi: sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Unaposoma andiko hili ni ukweli usiopingika. Alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ambao ni mimi na wewe. Mnakumbuka Paulo akimshukuru Mungu anasema, asante kwa kuwa ulikuja kwa wenye dhambi, na mwenye dhambi wa kwanza ni mimi. Lakini Yesu alikuja kwa ajili yao. Alikuja kwa ajili yao. Na hata maandiko yanasema kwa matendo ya sheria hakuna binadamu atakayempendeza Mungu, hayuko. Ila ni kwa hili tendo lake la kuja kwa ajili ya wenye dhambi tunahesabiwa haki. Sema amen. Kwa tendo la kujidhabihu kwake tunahesabiwa haki. Ninaomba uamini ukweli huu mwingine. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 unasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sema asante Mungu. Umeongea kwa nidhamu sana. Hebu ongea tena, asante Mungu. Unajua maandiko haya ni lugha au maneno au barua ya upendo wa Mungu kwetu. Unajua, unaweza ukajihesabia haki sana, lakini nikisema nichukue kitabu hiki hapa, hiki kitabu hiki hapa, hiki hapa, nikisema hiki kitabu nikichukue nikiweke hapa hapa, nimekisafisha kabisa, nimekisafisha kabisa, nikiweke hapa, nimekisafisha na tishu nyeupe, nenda Kariakoo au popote, rudi, njoo ukishike ukisafishe na tishu, kitaonyesha uchafu. Uongo kweli? Mnanielewa? Maana yangu ni nini? Maana yangu ni hivi. Kuna vitu Biblia inasema hivi, kuna vitu, kuna kuponzwa, kuna dhambi za kusababishwa na watu. Ndio maana Yakobo, Ayubu anasema ninaweka agano na macho yangu. Kwa nini? Kwa sababu macho yanaweza kukuponza. Na Yesu anasema katika Mathayo, anasema jicho lako likiwa ni sababu ya kumkosa Mungu ling'oe. Tuko pamoja? Yaani jicho linaweza likakupelekea dhambi. Jicho. Wakati ukisoma Wafalme wa Pili sura 10, amini Samueli ya pili sura 11, ukisoma macho yalimponza Daudi. Biblia inasema akamwona mke wa afisa wake Uria wa jeshi anaoga, macho yakamponza. Sasa tunaposema andiko hili Yohana 1, waraka wa kwanza Yohana 1:9, tukiziungama dhambi zetu, tumeweka magredi ya dhambi. Tumeweka magredi ya dhambi. Lakini nikwambie, kuna watu tuko hapa, una chuki na mtu. Hii napenda kuiongea sana, haionekani lakini unaye. Hata unapeana mkono mtu, bwana sema amen, lakini mwingine ah, haleluya. Eh? Sio mnaona hivyo vitu? Kuna yani huyu hajakukosea lakini ndio ameweka kitu ndani yako.
Hana hatia. Ukimwona tunaisikia kichefuchefu, una pepo wewe. Ndio hiyo dhambi anasema macho. Alafu Yeremia ile 17, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa fisha moyo. Na moyo unaweza kudanganya kwamba wewe ni msafi, kumbe sio moyo. Ndio maana hapa anasema Yohana, ukisoma mstari wa 8 anasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi tunafanya nini? Bali tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusafishe na udhalimu wote. Wengine hapa tumeiba zaka, tumekula. Wengine kazini umeongeza sifuri tu kwenye ile figa, ile pesa, sifuri tu. Ilikuwa uchukue 10,000 umeweka sifuri, imekuwa 100,000. Alafu unasema imetiki. Eh? Mungu anasema ukiziungama dhambi hizo, yeye ni mwaminifu. Na huu ni ukweli. Ukiungama Mungu anakusamehe. Na ushahidi, nenda kwenye kitabu cha Luka. Hiyo na homework ukaisome, ijapo inafahamika sana. Yule mwizi, muuaji, jambazi alizungumza neno moja tu akasema, Bwana ufanye nini? Unikumbuke. Likawa limebeba msamaha wa maovu yake yote. Ndio maana Daudi akasema, Bwana uniponye na dhambi za siri. Na huo ukweli uko hapo. Na nataka tuingie sehemu moja nimalize haraka. Na ukweli mwingine ni huu hapa. Zaburi 103. Ni andiko tunalifahamu sana. Tunalifahamu sana. Yaani hii ndio namna lugha ambayo Mungu anatumia kuongea na watu. Watatu, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Yaani Mungu anaposema hivi amemaanisha hajaribishi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Okay. Sasa naomba nitoe mifano michache kabla ya kusimama kwenda kuomba. Somo hili nimelipa jina kuisikia, kuielewa lugha ya Mungu na sauti yake. Na watu niliouliza maswali ya kama kweli Mungu huongea na watu, nikianza na Ogutu, amesema Mungu anaweza akatumia mtu yeyote kukupa tahadhari. Sasa naomba niongee juu ya eneo hilo. Kwenye kitabu hiki nimeandika habari ambayo kila nilipokuwa naihariri nilikuwa nalia, kwa sababu jambo lilimpata mama mmoja kwa kuto kujua Mungu anavyomtahadharisha juu ya jambo. Kulikuwa kuna ajali ilitokea Geita, walitangaza mpaka kwa television. Mimi nimeishi Geita, nikaenda Geita. Sasa wakati naongea na shemeji yangu pale, akaniambia katika watoto wale, ilikuwa hivi, kuna watoto waliuawa kwa radi, watoto watano Geita. Nafikiri kuna watu, labda mimi kwa sababu ni mwandishi, nimekuwa mfuatiliaji wa mambo na msomaji wa vitu vingi, labda wengine msielewe, lakini nakumbuka hata Moses Kulola baba yetu aliwahi kusema kuna walokole wengine taarifa habari hamsikilizi. Ukisikiliza taarifa habari unapata pointi nyingi za kuomba, nikwambie, nyingi mno. Wakatangaza watoto watano shule moja private wamekufa kwa kupigwa na radi. Sasa nilipokuwa naangalia sehemu yangu pale Geita, akasema hivi, katika watoto wale watano, mtoto mmoja asubuhi alimuomba mama yake mara tatu, kwa sababu mara tatu kwamba hajisikii kwenda shule, mara tatu. Mara ya kwanza akasema, mama, sijisikii kwenda shule, naomba nibaki nyumbani nifanye homework.
Mama akasema, nimelipa ada mimi, naomba usinisumbue. Mtoto hana amani, akafanya manuva fulani, akazuga zuga, gari ikaja, hajajiandaa, ikapiga honi kidogo, ikamwacha. Akasema, mama, gari imeniacha, naomba nisiende shule. Mama mkali, mlivyo wa mama, hata mjiulize, mtoto wangu huyu hana kawaida hii, leo imekuwaje? Kwa nini? Mama kalazimisha, hebu nenda kavae nguo. Akatoa sababu ya tatu, sema, mama, leo shuleni meno ya chakula ni kande na mimi sipendi, naomba nibaki nyumbani. Mama ndo akapapuka kama moto wa petroli, kamkodia bajaji shule, mvua inanyesha. Kafika shule, somo la kwanza la pili limefika, mvua inaendelea, ikaja ikapiga radi kubwa mpaka umeme unakatika. Kumbe shuleni imeua watoto watano, na katika watano ni huyu aliyesema mama, naomba nisiende shule. Ndio maana niungana na Ogutu amesema mtu anaanza kuambia mtoto akamwambia mama yake wazi. Hebu niambie, unafikiri mama aliliaje? Wazazi mnaofahamu, unafikiri alilia vipi? Na nimeandika hapa kwamba huyu mzazi alitakiwa alaumiwe, alafu hatakiwi kulaumiwa. Anayetakiwa kulaumiwa ni mchungaji wake, kwa sababu vitu kama hivi hatufundishi kanisani. Na wengine mnaweza siku Mungu anafundisha jambo hilo, umekaa nyumbani, umebaki, umekosa. Kama angekuwa amejua namna Mungu anavyoongea na watu, angebaki, angemwacha mtoto, angekuwa hai mpaka leo. Wangapi wamekuwa wakifuatilia habari za Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso? Mimi mpaka nimeandika kwenye kitabu habari zake. Nimeandika wakati amekutana na Yesu uso kwa uso, anaokoka, anaenda kubatizwa. Nimeziandika habari zake. Lakini juzi juzi hapa anasema alikuwa kwenye msafara wa kikazi. Amepanda gari yake ya kazini na msafara uko pale. Anasema wamefika mahali akakosa amani. Anashuhudia, ninayo mpaka kwenye simu yangu. Akakosa amani. Alipokosa amani akataka kuforce. Akasema gari ikaleta shida. Gari ambayo haitaki kuwa na tatizo. Unajua gari ya kiongozi inapofanyia matengenezo ikagoma kwenda. Akawaambia msafara, naomba geuzeni turudi. Ilipogeuka gari ikawa nzima. Sasa anasema masaa kadhaa kula alikokwenda kukaibuka kundi lililokuwa limejiandaa kumwangamiza, kumuua. Anasema na hii ni mara ya 50 Mungu anamponya. Sasa niambie, kama huelewi Mungu akiongea na wewe unaweza kufa, unaweza kupoteza maisha. Na usije ukadhani Mungu atakuja kwako kama tarumbeta. Haji hivyo. Anakuja taratibu. Kumbuka wakati Eliya ameomba kufa, anamwambia Mungu, sababu ni kwamba nimebaki nabii wa kweli peke yangu, naomba niue niondoke. Mungu akamwambia, cha upuuzi wako wewe, nina watu 7,000. Kulikuwa na changizo. Idahosa ndiye aliyekuwa anahubiri. Akasema kwa kuwa kanisa hapa Marekani mnataka kupanua hili kanisa na hivi na hivi, msije mkatuona Afrika kama hatujui kutoa, tunaanzia hapa madhabahuni. Akamwambia utaanza kutoka Uganda, Kayanja, naomba dola 1,000 zilete hapa. Kayanja akakataa. Akakataa kabisa. Idahosa akasema Mungu ameniambia una dola 1,000 lazima uitoe. Akasema sina. Akagoma. Amegoma. Akatokea mama mmoja Marekani mmoja akaja amsaidie Kayanja ampe dola 800. Ameziweka hapa. Idahosa akazichukua akamtupia usoni. Akasema nyinyi mnapenda kutupa makombo kila wakati. Nyinyi mnaweza mkatumia majani ya chai mkafunga mkatuletea tutumizi. Hatutaki, tunajua na kutoa. Kayanja amecharuka, hataki kutoa. Akamwambia utatoa. Asa baadaye Kayanja akaamua kutoa ili wakienda hotelini baadaye akamdai hela yake, akamwambia kwamba mimi hii 1,000 ndio nauli yangu ya kurudi Afrika, sina kingine, amdai hotelini. Anasema akatoa tu, sio kwa kupenda, basi tu vurugu ishe. Alikuwa mkali Benson.
Anasema wanafika hotelini, kumbe Idahosa ameshapangiwa huduma mji mwingine, shaondoka yuko huko California. Ambapo pale hakuna mtu. Anasema huyu sio mtumishi wa Mungu. Sasa anasema amekaa pale Kayanja, amekaa, akaja mchungaji mmoja akamwambia, nilikuwa kwenye semina yako mahali fulani, nimeona una umuhimu, una vitu kwa ajili ya kanisa langu, ninaomba twende. Kayanja anasema akataka kujifanya kama wa kiroho kidogo, ngoja nimuulize Mungu. Kumbe anasema Mungu, hili ndio jibu langu sasa, maana sina pa kwenda. Dakika kadhaa anarudi anasema, well, I think I will be with you. Wakaondoka wakaenda. Nifupisha habari ni hivi, amemaliza semina, ilikuwa ya utukufu wa ajabu. Jumapili wakamwandalia kama ka hafla ka kumwaga, buffet nzuri ya chakula. Baada ya kula, katibu wa kanisa akasimama akasema, Mchungaji Kayanja, tumefurahiwa na utumishi wako na tumesikia unasema na ujenzi na wewe nyumbani kwako. Okay, sasa sisi tunakupa bahasha hii ina shilingi 3,000. Anasema akashangaa, 3,000, dola 3,000. Akaipokea kwa furaha. Akasema hii hapa nyingine ya pili ina dola 7,000, ni kwa ajili yako na matumizi yako. Akaruka. Mwisho anasema na hii bahasha ina dola 25,000 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Anasema akasema Idahosa is a man of God. Hapa ameshuka sasa. Mwenyewe akasema indeed he is. Lakini alisema kwamba Idahosa sio mtumishi wa Mungu. Sasa unaona sasa, angemnyima Mungu dola 1,000 angekosa dola 34,000. Na wana mahesabu mniambie, hebu dola 34,000 kama shilingi ngapi kwa haraka? Hebu tufanye tu tuwe moyo kidogo. Si mpo wana mahesabu hapa? Mna simu hapa? Hamna watu wa benki hapa? Wa M-Pesa hampo hapa? Sasa hivi dola moja shilingi 2,500, si ndio? Hebu nifanyeni hesabu muone kwamba wakati Mungu anaongea unaweza ukaona kama Mungu ni haramia, lakini kumbe Mungu si. Unaona sasa milioni 83 angezipata wapi? Angeondoka na dola 1,000 ambayo sana milioni 2 na milioni 3 za kwetu. Sasa wakati mwingine umuelewe sana Mungu akisema. Ndio maana nawaambia hivi watu wangu ninyi, huwa nawaambia mara zote, tubadilike, muelewe Mungu. Ichukue sadaka yako vizuri, isemee maneno, ilete, isemee maneno nyumbani, usisemee ikiwa hapa, isemee kutoka nyumbani, iandae maalum kwamba Mungu, hii ni sadaka yangu, uisemee maneno, inarudisha majibu. Tuko pamoja? Sasa huyu wa pili nishakupa mfano wake, nirudishie tu kwa watu ambao wamesahau au hawakuwepo. Ni kwamba kuna mchungaji mmoja rafiki yangu alikuwa anapitia wakati mgumu kidogo. Bariki leo barabarani, akambariki kwa 40,000. Amepokea 40,000, akaambiwa mpelekee mtu fulani. Unaona hiyo? Hana kitu. Anampelekee mtu fulani. Sasa ndiyo yeye. Anasema akasita kidogo, lakini kwa kujua Mungu amesema bila shaka kuna jambo, akaipeleka. Huyu alikuwa ni mchungaji alafu ni mhandisi. Yaani ni fundi wa majengo makubwa. Sasa ametoa ile 40,000, ametoa tu, akapigiwa simu na mdai wake. Kuna mtu anamdai karibu miaka 3. Akasema, mchungaji wangu nisamehe, ninaomba nihurumie tu kwa kuchelewesha hela yako. Ulifanya kazi ya milioni 4,500,000, nilikuwa sijakulipa, naomba unisamehe, naomba bank account yako. Unaona mambo yanavyokwenda? Usije ukafikiri Mungu ni mnyang'anyi. Mungu sio mnyang'anyi. Si mnakumbuka Mungu alichomwambia Ibrahimu baada ya kumtoa Isaka? Hakika katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha. Usiangalie atakuzidishaje, yeye ni Mungu wa kuzidisha. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Sasa usije ukaona Mungu kama anahimiza vitu fulani kwa ukali na wewe unasikia vibaya, alafu unasema haya mambo ya makanisani nayo. Hapa Mungu anakufundisha kitu fulani. Tuko pamoja? Alafu niongee kitu hiko kumaliza. Mambo ni mengi, siwezi kumaliza yote. Mambo ni mengi. Usipoijua sauti ya Mungu anapokuambia kitu, unaweza ukaumiza na kuwatesa watu wengine. Nimeandika pia hii habari kwenye kitabu hiki. Unaweza ukaumiza watu wengine sana. Nimewahi kuambia kuna siku mimi narudi masomoni, nimekuja Dar es Salaam hii, mchungaji mmoja kutoka makanisa ya Protestant. Nimeandika humu vizuri tu. Ni rafiki yangu sana, na hata juzi tulikuwa tunaongea naye, ananiuliza ujenzi unaendeleaje bwana? Nikasema unaendelea vizuri. Nikashangaa na hela kwenye simu, nikasema haleluya. Aliniita siku hiyo akasema naomba njoo haraka mchungaji, nakuomba. Nikaenda. Kufika pale akaniambia bwana, nilikuwa nachukua kodi za watu wangu huko kwenye majengo yangu huko Masaki. Sasa nimeambiwa nikuletee wewe zaka. Sio, haikuwa ndogo, ilikuwa ni ya kutosha. Haikuwa ndogo. Nyumba za Masaki leo barabarani, akambariki kwa 40,000. Amepokea 40,000, akaambiwa mpelekee mtu fulani. Unaona hiyo? Hana kitu. Anampelekee mtu fulani. Sasa hiyo hela. Anasema akasita sita kidogo, lakini kwa kujua Mungu amesema bila shaka kuna jambo, akaipeleka. Huyu alikuwa ni mchungaji alafu ni mhandisi. Yaani ni fundi wa majengo makubwa. Sasa ametoa ile 40,000, ametoa tu, akapigiwa simu na mdai wake. Kuna mtu anamdai karibu miaka mitatu. Akasema, mchungaji wangu nisamehe, ninaomba nihurumie tu kwa kuchelewesha hela yako. Ulifanya kazi ya milioni 4,500,000, nilikuwa sijakulipa, naomba nisamehe, naomba bank account yako. Unaona mambo yanapokwenda? Usije ukafikiri Mungu ni mnyang'anyi. Mungu sio mnyang'anyi. Si mnakumbuka Mungu alichomwambia Ibrahimu baada ya kumtoa Isaka? Hakika katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha. Usiangalie atakuzidishaje, yeye ni Mungu wa kuzidisha. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa usije ukaona Mungu kama anahimiza vitu fulani kwa ukali na wewe unasikia vibaya, alafu unasema haya mambo ya makanisani nayo. Hapa Mungu anakufundisha kitu fulani. Tuko pamoja? Alafu niongee kitu hiko kumaliza. Mambo ni mengi, siwezi kumaliza yote. Mambo ni mengi. Usipoijua sauti ya Mungu anapokuambia kitu, unaweza ukaumiza na kuwatesa watu wengine. Nimeandika pia hii habari kwenye kitabu hiki. Unaweza ukaumiza watu wengine sana. Nimewahi kuambia kuna siku mimi narudi masomoni, nimekuja Dar es Salaam hii, mchungaji mmoja kutoka makanisa ya Protestant. Nimeandika humu vizuri tu. Ni rafiki yangu sana, na hata juzi tulikuwa tunaongea naye, ananiuliza ujenzi unaendeleaje bwana? Nikasema unaendelea vizuri. Nikashangaa na hela kwenye simu, nikasema haleluya. Aliniita siku hiyo akasema naomba njoo haraka mchungaji, nakuomba. Nikaenda. Kufika pale akaniambia bwana, nilikuwa nachukua kodi za watu wangu huko kwenye majengo yangu huko Masaki. Sasa nimeambiwa nikuletee wewe zaka. Sio, haikuwa ndogo, ilikuwa ni ya kutosha. Haikuwa ndogo. Nyumba za Masaki. Nikaambiwa tenga fedha fulani, mpigie simu fulani. Niko hapa Dar es Salaam. Mara moja nikapiga simu, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, amina, haleluya, uko wapi? Niko nyumbani. Bwana, naomba tuonane haraka, nina jambo fulani la kuongea nawe. Akasema uko wapi? Nikamwambia niko Mlimani City. Akahangaika kidogo, akachelewa kuja. Alipofika ninampa pesa kwenye bahasha, akanikumbatia, akaanza kulia, maumivu na shukurani. Baadaye akaniambia, mchungaji, asante, nyumbani kwangu hatujala siku tatu. Ni analia.
Sasa ninachotaka kusema ni hivi, usipojua kumsikia Mungu utatesa watu ambao Mungu ameleta vitu mikononi mwako. Kama mimi ningepuuza na naanza kutesa watu na kwangu itakuwa balaa na hela inaanza kukimbia. Nikashangaa. Na Roho Mtakatifu ndio akaanza kuniambia kwamba ndivyo ninavyofanya kazi, na hii ujue una mimi. Maanake unapomtii Mungu ndipo unapofanya uelewa wako na usikivu wako kuwa mkubwa kumwelewa, na utazidi kuelewa vingi zaidi. Usiposikia mara ya kwanza, mara ya pili, Mungu ananyamaza. Aongee. Tuko pamoja? Acha kupuuza mambo. Ameongea Ogutu pale akasema kuna njia nyingine ni ndoto. Ndugu zangu, somo la ndoto ni somo gumu, lakini ni ukweli kwamba Mungu hutumia ndoto, na ukizembea unakufa. Ukisoma Mathayo sura ya pili, hiyo naomba tu ukaisoma kwa kitabu, sura ya pili ile, unakutana na Yesu. Baba yake wa kumlea Yusufu anaambiwa kwenye ndoto, mchukue mtoto Yesu na mamake mkimbilie, mwende wapi? Mwende wapi? Kwa sababu wanautafuta uhai wa mtoto. Na inasadikika, mwalimu wangu wa theolojia anasema aliambiwa usiku, na usiku ule ule Yusufu aliondoka, usiku ule ule. Angebaki amri kesho yake, unafahamu, kesho yake ikatolewa amri kwamba watoto wote kuanzia miaka 2 kurudi chini wauawe. Yusufu akawa ameshaondoka na Bwana Yesu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Nimeandika kwenye kitabu hiki habari ya binti mmoja ambaye nilikuwa nahubiri mahali, akanifuata. Akasema, baba, ulichofundisha kama singeheshimu ningeshakufa. Ananiambia hiyo hoteli siwezi kuitaja, huenda wewe unafanya kazi huko huko. Anasema aliota ndoto usiku kama alfajiri kama saa 11 hivi, akaota yuko kazini, amepangiwa kazi, ameingia kufanya kazi, kukatokea mnyama wa aina ambayo anasema sina maelezo. Yule mnyama akaja, alichokuja kufanya alikuja kukata tumbo lote likatoka, nikajikuta nimeanguka chini, nimekufa kwenye ndoto saa 11 asubuhi. Anasema akashtuka kuangalia saa, anaogopa saa 11, akasema silali tena, hajaokoka. Akasema silali tena, akaingia kuoga bafuni, bado hofu ya ile ndoto inampa shida. Anasema akaenda kazini, wamemaliza kupanga kazi, akaambiwa fulani nenda sehemu fulani, fulani nenda sehemu fulani, na wewe kafanye kazi sehemu fulani. Huyu binti anasema kile chumba alichoota usiku akapangiwa chumba kile kile, na aliyempangia ni yule yule aliyemwona kwenye ndoto. Anasema akasema, bosi, samahani, naomba leo unipangie kazi sehemu nyingine, huko siwezi kwenda. Bosi akasema unapingana na amri yangu. Akasema hapana, sipingani, ila tu naomba nikafanye kwingine. Kwa nini? Naomba tu nikafanye kwingine. Akaambia kama hutaki, kazi imeisha leo, nenda kabadilisha uniform. Anasema akasikia amani, akatoka akaenda kubadilisha uniform. Amebadilisha uniform, anarudi, anawaga wenzake reception, anavuka kama barabara hiyo hapo Shell, anapigiwa simu, anaambia rafiki yetu amekufa kile chumba, amepigwa na shoti umeme, tumbo lote limepasuka. Hapo hapo. Ona mambo yalivyo ya ajabu. Tunashindwa tu kuelewa, na kama huoni tafsiri huielewi. Sifundishi kuziamini sana ndoto, lakini ndoto ni lugha. Kama umeota huelewi, njoo kwa baba, mwambie baba, hii ndoto imejirudia mara kadhaa, sielewi. Naomba, ni kweli kabisa, ndoto ni taarifa. Mimi naongea nawe hapa, mimi nakumbuka tarehe 6 kuamkia tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 1996 usiku, nikiwa nyumbani, niliota ndoto gari langu la kazini kwangu hapa Dar es Salaam limeibiwa. Nilikuwa nafanya kazi TTCL hapa Excel.
Limeibiwa. Nikaamka namwambia mke wangu, mbona nimeota ndoto hii, gari langu limeibiwa. Akasema hii ni ndoto tu, lakini mimi ndani ninasikia tabu tabu. Muda wa majukumu yangu kule ukaisha, narudi Dar es Salaam. Wakati ule magari yanasafiri asubuhi, nafika hapa jioni, nikalala. Asubuhi moyo unauma, naenda kazini. Nafika kazini nakuta taarifa kwamba njoo kazini saa 4. Nikarudi nyumbani. Sielewi. Saa 4 narudi nakutana na bosi wangu, ananiambia tumesitisha mkataba wako, tumempa kazi mtu mwingine, endelea na shughuli zako. Kienyeji namna hiyo. Ameongea hivyo, alafu sasa nina kikao, sina pa kujitetea. Na nilipoteza kazi kwa namna hiyo. Unaona haya mambo? Usije ukapuuza jambo. Naomba hebu tusome andiko hili la mwisho. Nimeona nisizungumze tu hapo. Nisizungumze tu hapo. Alafu Hesabu 12:6. Kuna andiko moja amesoma mtu mmoja pale nyuma, Ayubu 33, nikasema Mungu umeshafanya tayari. 33 14 15. Naomba nisomee Hesabu 12:6.
Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Maandiko matakatifu ya Mungu yanasema hivi. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Rudia tena.
Neno la Mungu linasema hivi. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Unaona haya maneno? Huyo ni Mungu anawaonya wakubwa zake Musa, dada yake mkubwa Miriam na kaka yake Haruni, kwamba ninyi hamjui mkataba wangu na Musa mjui. Huyu msije mkajua kwa kuwa mmezaliwa tumbo moja na yeye mnalingana, sio. Huyu ni habari nyingine. Ukiendelea kusoma pale anasema hivi, huyu mimi nitasema naye uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, kama mtu na rafiki yake, hata umbile langu ataliona. Mbona hamkuogopa kumsengenya? Naona akasema akiwepo nabii nitaongea naye kwa maono na kwa mafunuo na ndoto, lakini sio Musa. Kwa hiyo ndoto ni moja ya lugha ambayo unataka uwe makini sana, na hata unapolala wakati mwingi jifunike kwa damu ya Yesu, ndoto hizo za ajabu ajabu zisikupate. Tuko pamoja? Na ngoja nikupe dawa. Kuna ndoto za kupuuza kwa maombi, sio kupuuza tu, na kuna ndoto za kuzikemea, kuna ndoto za kuzidhibiti, na kuna ndoto za kumtaka Mungu aishikilie itimie. Ndio maana Biblia inasema hivi, ile Mwanzo tumesoma mstari wa 9 na kuendelea, Yakobo akaweka ile ndoto moyoni, maana yake alikuwa anaiombea. Ndio maana yake kwamba Mungu, kama kuna jambo kama ile kwa Yusufu, ninaomba litimie. Alivyosema nimeona jua na mwezi. Jua ni baba, mwezi ni mama, nyota ni watoto. Na ndio maana hata Mungu alipokuwa anaingia mkataba na Ibrahimu anamwambia inua macho yako juu, tazama nyota. Yaani watoto wako ni nyota, watakuwa juu, wataangaza. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapoona kuna ndoto huielewi, hakuna haja kumwambia mtu, ila mwambie Bwana Yesu, nachukua mamlaka ya jina lako na isikina hii ndoto isinipate. Isinipate. Unaota umekufa, ujue kweli kabisa mauti ipo. Unaota uko kazini, unafanya mtihani wa form 4, wewe una degree, ujue kuna mahali umefungwa, hutavuka. Unaota uko kijijini, ujue adui anataka uishi maisha duni ya kijijini. Usikubali, dhibiti hayo na kuikataa.
Wengine wananielewa, wengine hawanielewi. Wewe ni mama na watoto kabisa, unaota unafanya mtihani. Maana yake adui mtihani wa darasa saba anakufanya wewe, amekufunga, hutasonga mbele, hutapumuka ulipo. Huko na degree yako anakupeleka unafanya mtihani wa form 4. Yaani anakuambia wewe kiwango chako cha maisha ni chako cha form 4, hutafaidi maisha ya degree yako. Siwezi kuyasema yote, nina nakala chache za hivi vitabu hapa. Ukitaka unaweza ukajifunza pamoja na mimi, tukakaa mezani na mimi, tukakaa darasani na mimi. Unaposoma hiki kitabu unakuwa umekaa na mimi, unanisikiliza ninapofundisha kwenye kitabu. Tuko pamoja? Naomba tusimame. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Hiyo damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Mema. Inatutakasa. Oh, inatutakasa. Oh, inatutakasa. Inatung'arisha. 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 Oh, inatung'arisha. Inatusafisha. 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 Inatusafisha.
Damu
Inatusafisha.
inatusafisha, oh, inatusafisha,
Inatusafisha. Inatusafisha.
inatusafisha, damu inatusafisha,
Inatusafisha.
inatusafisha, oh, inatusafisha, damu inatusafisha, damu inatusafisha,
Inatusafisha. Inanena mema.
inanena mema, oh, inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema.
Yanena ulinzi.
Yanena ulinzi,
Yanena ulinzi.
yanena ulinzi,
Yanena ulinzi.
yanena ulinzi, damu yanena ulinzi,
Yanena ulinzi.
yanena ulinzi,
Yanena ulinzi.
yanena ulinzi,
Yanena ulinzi.
yanena ulinzi, damu yanena ulinzi.
Na vitu vingine hata leo unakumbuka kwamba uliambiwa ukavipuuza. Leo ndio unajua kwamba alikuwa Mungu anakuonya, anakutahadharisha. Aidha ulikuwa ni mlango wa wewe kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini kwa kutokujua ukapuuza.
Mtu mmoja aliambiwa kwenda mahali akisema naogopa, kumbe ile hofu ni ya adui, kwa sababu alijua kule anapokwenda kuna maendeleo na mageuzi ya maisha yake. Uliogopa kwenda mahali ambapo palikuwa ni mlango wako wa ustawi na maendeleo, kwa kutokujua ulikataa kitu fulani ambacho kilikuwa ni cha kwako, ulibeza kwa sababu ya kutaka viwango vyako, kumbe ni Mungu alikuwa anakutaka. Leo unajuta kwa sababu kuna kitu ulikisikia, uliambiwa, ulisisitizwa, ulitahadharishwa, lakini kwa sababu ya kutojua kuwa ni Mungu alikuwa anaongea na wewe, leo hii unasema ningejua. Lakini kwa kuwa Yoeli 2:25 kuendelea nasema, nami nitairejesha hiyo miaka ya hasara ambayo nzige, malumalu, tunutu, parare walikula. Ni Mungu pekee mwenye uwezo wa kurejesha miaka wakati unarudi. Ilikuwa saa 8 inakuwa saa 2 asubuhi. Ni Mungu pekee yake. Tuko pamoja? Naomba tuombe maombi haya kwa pamoja. Tumwambie Mungu, nirehemu kwa kupuuza na kwa kutojua wajibu wangu. Nipe masikio, nipe uelewa wa kuelewa kwamba hapa ni wewe Mungu unaongea, hapa ni akili zangu kama alivyosema Paulo, au hapa ni hisia zangu. Nipe kutofautisha kati ya sauti yako na sauti ya hisia zangu. Mwambie Bwana, yaani uhitaji kufundishwa hapo. Mwambie tu Mungu, kuna mahali nina tatizo hili la kuelewa, nina tatizo la kutofautisha kati ya sauti yako na ya kwangu na ya adui. Nipe kuelewa kwa uhalisia ni nini Bwana unataka nikifanye na ni nini nisikifanye. Mwambie Bwana. Bwana Yesu, asante kwa kutufunza haya, asante kwa kutufundisha haya. Tumeelewa na tunaomba rehema kwa pale ambapo ulituambia jambo tukalipuuza kwa kutokujua kuwa ni wewe unaongea, ama kwa kuogopa, ama kwa kuwa na wasiwasi na mashaka. Naam Baba, masikio ya ndani yakafunguke, uelewa wa ndani, ufahamu wa ndani, tukafahamu na kujua pale unapoongea, tupate uthibitisho kwamba ni wewe Mungu unaongea na sisi, kwamba ni wewe Bwana unatutaka kubadili uelekeo, una jambo na sisi kwa upande mwingine. Bwana Yesu, asante. Bwana mwema, asante kwa sababu wewe ni mwema, mwaminifu na wa haki. Asante. Hebu sema maneno haya. Sema, Baba yangu na Mungu wangu. Watu wenye maiki, tumieni maiki zenu kuomba. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa kunifunza, nitayafanyia kazi hayo umenifunza.
Asante kwa nitafanya haya umenifunza.
Ninaomba juu ya ulimwengu wangu, ulimwengu wa ndoto utawaliwe na Roho wako, mfumo wangu wa ndoto ukabadilike, ukabadilike.
Naomba juu ulimwengu wa ndoto utawaliwe na Roho wako, mfumo wangu wa ndoto ukabadilike, ukabadilike, mfumo wa adui kunitembelea na kuniandaa ndoto zake mbaya, ndoto chafu, nafunga, nafunga kwa damu yako, nafungua ulimwengu wako wa mafunzo kwa njia na kwa namna ukawa ufahamu wangu wa rohoni ukafunguka, nikakusikia, nikakuelewa.
Mfumo wa adui kunitembelea na kunihadaa kwa ndoto zake mbaya, ndoto chafu, ninaufunga leo, ninaufunga leo kwa damu yako. Ninafungua ulimwengu wako wa mafunzo kwa njia zako na kwa namna zako ukawe wazi. Ufahamu wangu wa rohoni ukafunguke, nikakusikie, nikakuelewe. Nipe kutofautisha sauti yako na sauti ya adui.
Nipe kutofautisha sauti yako na sauti ya adui, nipe kutofautisha hisia zangu na sauti yako, nipe kutofautisha himizo langu na himizo lako.
Nipe kutofautisha hisia zangu na sauti yako. Nipe kutofautisha himizo langu na himizo lako. Asante kwa sababu wewe ni Baba mwema, wewe ni Baba mwema, Baba mwaminifu.
Asante kwa sababu wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema, Baba mwaminifu.
Asante katika jina kuu la Bwana Yesu.
Asante katika jina la Yesu.
Geladura dilamando regeko paradi karamando. Mungu anaweza, tunakubariki. Asante kwa siku ya leo, asante kwa ibada hii, asante kwa kutuhudumia, asante kwa kuwa upo katikati yetu, na asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Na wa haki, katika jina kuu la neema, rehema na uwezesho, jina la Bwana Yesu tumeomba, amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
Naweza kukaa, Mungu akubariki. Hatujapata bei ya vitabu 10,000 kitabu kimoja. Baada ya ibada kitabu.